Kama kuna mtu amebaki huko hivi. Sumaye kule ana watu kwanza, sijui alifata nini leo. Leo gari kubwa liko hapa, bodaboda unakuja kufanya mkutano. Sasa nianze kwa kumtambua ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wetu wa urais. Rais huyo, eh? Sema tena, imba, rais, rais, rais Magufuli wa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais mtarajiwa, ndio mwenyekiti wa mkoa, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wa vyama vingine mliopo, wana CCM wenzangu na wananchi wenzangu wa Mwanza, naomba nianze kwa kushukuru. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Nimeshawahi kufika Kirumba hapa mara kadhaa, sijawahi kuona watu wengi namna hii. 2005 uwanja huu ndio ulionekana umejaa sana, lakini leo kuzidi pale, na walioko nje ni wengi kuliko walioko hapa ndani. Nilikuwa natamani tungeweza kuwa unaweza kutengeneza ghafla tu uwanja ukaunyoosha hata juu ya ziwa ukatandika udongo, lakini ndio tuliokuwa nao. Kwa nawashukuruni sana, ni heshima kubwa sana. Nianze kwa kuomba kwamba wingi huu tuutafsiri kwenye kura, kwenye masanduku ya kupigia kura kesho, ili wingi huu Magufuli aende Ikulu. Ameshakwenda basi, mabeja sana, mabeja sana. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kuhitimisha kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi. Safari hii ilianzia mbali, ilianzia kwenye mchakato ndani ya chama na ilianza kwa watu kuchukua fomu wanaotaka. Ndugu Magufuli na wenzake walianza 42, wenzao wanne hawakurudisha fomu. Kwa kweli katika historia ya watu kugombea nafasi ya urais haijawahi kutokea wagombea kuwa wengi kushinda mwaka huu. Ndio demokrasia ndani ya chama. Mwaka 95 tulikuwa 17. Mwaka 2005 tulikuwa 11. Mimi nidhani mwaka huu angepungua, ndio mwaka huu akawa 38. Hata sisi katika kufanya kazi ile ya kwanza kwenye kamati kuu ya kupata majina matano ilikuwa mtihani mkubwa. Mtafikiaje kwenye majina matano? Lakini chama kina taratibu zake. Kwa kutumia taratibu za ndani ya chama chetu tukampata John Pombe Magufuli, Amina Salum Ali, Asha Rose Migiro, January Makamba na Bernard Membe. Tukaenda nao kwenye NEC.
NEC ikapiga kura, akaongoza Magufuli, akafuatia Amina, akafuatia Asha. Matatu yale tukayapeleka mkutano mkuu wa CCM. Katika kura 2400 Magufuli kapata 2000 zote yeye peke yake. Dada zangu wawili wale wakagawana zile 400 zilizobakia. Magufuli ameshinda bila kelele wala mikwaruzo. Ni mgombea aliyetuunganisha wote. Maana zogo lilio maneno yaliyokuwepo wakati ule, wako watu walikuwa wanaamini kwamba CCM ingevunjikia Dodoma, na wamekaa kama midomo ya fisi wakingojea mkono udondoke, haukudondoka. Sasa wakiwa wanalalama tu, oh, chama hiki kinaendeshwa vibaya, Kikwete anaendesha chama kibabe. Ndio nikasema jana pale, ubabe gani? Tumeendesha mchakato huo kwa kuongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba inaelekeza kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu itapeleka majina matano. Ilikuwa hivyo 95, ilikuwa hivyo 2005 na ikawa hivyo 2015. Bahati nzuri kifungu kile cha katiba hakikurekebishwa hata koma, kimebaki hivyo hivyo. Kwa nataka niwahakikishie kwamba wale wanalalama tu kwa sababu waliyewataka hawakuwa.